Wanawake wanakutana na changamoto kubwa sana pale wanaume zao ama wame zao wanapofariki. Unakuta mwanamke ameishi na mume wake, wameanza kutokea chini, wakafanikiwa kujenga manyumba, wakafanikiwa kuanzisha biashara, miradi mbalimbali, lakini baadaye mwanaume anapofariki, ndugu wa mwanaume wanachukua mali zote na kumtelekeza mke wa marehemu. Na hii imekuwa desturi, asilimia kubwa sana inawakuta kama hii, japo sio wote. Sasa imenifikirisha kuweza kuanza kufikiria wanaume tuna jambo la kulifanya kabla tujaondoka duniani. Kwanza tuwe bayana wa mali zetu, tusiwe wasiri kuwaficha wake zetu mali, kwa sababu kuna leo na kesho. Tukiondoka ghafla, ina maana watoto wako, mkeo, mlochuma wote mali, wanakosa kupata hizo haki zao kimsingi. Kwa hiyo utakapopata sehemu, kiwanja, nyumba umejenga, mwambie mkeo, mshirikishe, nafanya kitu fulani kwa pamoja. Na kama itakupendeza zaidi, andikisha nini kwamba wewe unahusika katika hii nyumba, unahusika katika hii biashara, ili hata utakapoondoka basi wale ndugu wanaotaka kumdhulumu mkeo wapate shida kidogo, na mkeo awe na sehemu anaenda kulalamika. Na kama tayari umemwandika katika umiliki, ina maana wewe ukiondoka mmiliki anabaki kuwa yeye. Najua mara kadhaa tunahofia kwamba mwanamke akirithi mali zangu zitaenda kwa mwanamke mwingine, hazitorudi katika familia yangu. Lakini mrithi halali kiukweli ni watoto. Lakini tayari watoto wanalelewa na mama. Kwa kama mama hajakuwa mrithi wa hizo mali, mpaka watoto wafikie hatua ya kurithi hizo mali, muda utakuwa umeshapita. Ndugu zako hizo mali washazitumia wanavyotaka, washazipoteza, washazigalagaza. Lakini mama hawezi kutaka mabaya kwa mwanae. Na mara zote tunapotaka kufikiria mazuri, tusianze kufikiria katika negative way. Tusianze kufikiria tu kwamba mwanamke nikishafariki mali zangu ataenda kumpa bwana mwingine, au akiolewa mume mwingine atafaidi na hizo mali. Wakati mwingine fikiria kwamba watoto wako pia watalelewa katika namna nzuri. Na hiyo ni mke tu. Lakini wengine wakiachwa katika ndoa, mume yupo hai, lakini akimwacha mkewe ampi hata kitu kimoja cha kuambulia. Atataka kumpokonya kila kitu. Gari nilokupa, nyumba unaoishi. Mwanamke ataondoka pale na mabegi yake tu. Na mara nyingi kesi hizi wanaume wanashinda. Kwa hiyo hebu tuwe na utu. Tunafahamu kuna wakati inafika wote tunasema hatuwezi kuendelea, tuachane tu kwa ridhaa za zetu wote. Lakini tusisahau kuna wakati mzuri tuliishi pamoja. Na huo wakati tulifanikiwa kufanya mambo mengi sana. Mpe jasho lake, kwa sababu hukufanikiwa peke yako, na yeye anahusika katika jasho lake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata laana tu ya maisha kulingana na kuna watu fulani uliwatesa. Sawa sawa. Ama mpo katika mahusiano, kuepusha hiyo sintofahamu, hebu anzeni kuorodhesha vitu. Na mimi ndio maana inasemaga, ukiolewa sio kila kitu kitakacholetwa ndani kiwe mali ya mumeo. Wakati mwingine mna viwanja vitatu, viwili viwe vyako au kimoja kiwe chako, kingine viwe cha mumeo. Mmenunua TV, TV hiyo ni ya kwako. Vitu vya ndani, baadhi ya vitu vinakuwa vya kwako. Sio kila kitu kinachokuja ndani ni cha mumeo. Hapana. Uwe na desturi hiyo, ili ukiondoka unaondoka na vitu vyako pia. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima wanaume tuanze kuwafikiria wake zetu. Hawa ni ubavu wetu jamani. Hawa ndo ndugu zetu. Haijalishi tutagombana nao, tutafariki, tutatangulia mbele za haki, lakini hawa watu walikuwa ni watu wazuri katika maisha yetu. Haijalishi baadaye tutageuka kwa namna gani, lakini walishiriki vizuri katika mafanikio yetu. Sawa sawa. Lakini pia na nyinyi ndugu, kaka yenu, mjomba yenu, mdogo wenu aliishi vizuri na huyu mwanamke. Na huyu mwanamke ndio sosi kubwa ama ni sababu kubwa ya ndugu yenu kufanikiwa kupata hizo mali. Hebu mfikirieni. Mna nguvu za kutafuta mali zenu. Kwa nini msitafute mali zenu kwa jasho kama alivyotafuta ndugu yenu? Kwa nini mnataka kuingilia kati katika mali za ndugu yenu ambazo amechuma na mkewe? Huu ni uonevu wa aina gani? Je, mnamwacha huyu mwanamke mtupu bila kumpa mali yoyote? Mnaweza mkamrudishia muda aliopoteza na kaka yenu? Mnaweza mkamrudishia nguvu aliyopoteza kutafuta hizo mali na kaka yenu? Ama nyinyi mnafikiria tu kuhusiana na mali hamjui zilivyopatikana? Kuona waomba, lakini pia taasisi zote zinazohusika na masuala ya sheria hizi basi watilie mkazo sana ili jambo. Wanawake wanadhulumiwa sana mali baada ya waume zao kufariki. Wanawake wanadhulumiwa haki zao baada ya kuachika katika ndoa. Lakini kuna sheria inasema, sijaelewa kifungu 100 na ngapi, si wanasheria wanaweza wakanisaidia. Ipo kabisa hii sheria. Mwanamke utakapomwacha kwa talaka, basi ni haki yake wewe kumhudumia mpaka atakapoolewa na mwanaume mwingine. Je, wangapi leo hii wanafanya hiki kitu? Watu wanamwacha mwanamke leo hata hela ya maji hawampi. Ndio basi. Sasa sheria inatuambia ukimwacha mwanamke inatakiwa uendelee kumhudumia mpaka atakapoolewa.
Kwa hiyo wakati mwingine hizi sheria zikiwa zinafanya kazi, wanaume wataogopa kuwafanya wanawake kama kiburudisho, kwa maana kuoa leo kesho na kuacha, na kuoa leo kesho na kuacha. Pana. Na ndio maana tazama hata nchi za nje. Kuna watu wanaenda katika uvuguvugu lakini kuachana hawaachani. Mwanaume anaogopa kukuacha. Anajua nikimwacha nimefilisika. Nikimwacha tumegawana mali nusu. Nikimwacha kuna sheria itanifunga. Kwa hiyo kuna wafanya wanaume nao wawe na adabu na maamuzi watakayochukua kwa wanawake. Na sisi tuzipigie mkwazo hizi sheria, ili mwanaume asikurupuke kuoa. Akitaka kuoa ajihakikishie, kweli nampenda huyu, kweli nitavumiliana kwenye shida na la. Maana mwanaume unajua haogopi kuoa, anaoa tu kesho anaacha, kwa sababu anajua akiacha hakuna atachopungukiwa, anaacha analeta mwingine. Sasa tuwe serious katika hizi sheria na watu wazitekeleze kuzifuata. Lakini pia tutoe elimu, watu waelewe hizi sheria. Kwa mfano hii sheria kwamba ukimwacha mwanamke kwa talaka muhudumie mpaka atakapoolewa tena. Hii sheria ikijulikana, wanawake wataenda kuishtakia hii sheria na wataweza kupata haki zao kimsingi. Sisi tumeelewana, lakini tutaleta adabu katika mahusiano yetu na ndoa zetu. Kwa hiyo naomba kikubwa nimezungumzia wanawake wajane wanapoteza haki zao stahiki kwa sababu ndugu anaingilia kati katika mali za mumewe. Hata watoto pia wanaweza wakaachwa tu njia panda, wasijue nini cha kufanya. Lakini pia wanawake wanaoachika katika ndoa wanaachika bila kupewa haki zao stahiki. Tuwe pamoja, tushikane mkono, tusaidiane, tupendane ili kutengeneza taifa imara na bora zaidi. Chukua hatua kama mwanasheria kuweza kutoa elimu. Chukua hatua kama mume kuweza kumsaidia mkeo kabla hujaondoka, basi ujue unamwachaje, lakini hata utakapomwacha kabla hujaondoka pia ujue unamwachaje. Pia mwanamke, chukua hatua kuweza kuangalia unaenda katika madawati gani ya kuweza kupata msaada wa kugomboa, kupambania haki zako. Ndugu pia, kweni na huruma na mjane, kweni na huruma na shemeji yenu, kweni na huruma na watoto walioacha ndugu yenu. Huyu mama ndio mama watoto wao, atawalea na atawatunza. Kwa hiyo tuwe na amani yanapotokea matatizo kama hayo, na tutende haki kwa kila pande.